Leo mimi nafanya kazi ya nguvu ya kwangu, nayo ninaambiwa mimi sitakiwi kulipwa. Kweli nakumbuka baba alivyokufa, maisha tuliyoishi, mama yetu ametulea kwa shida. Leo ninaambiwa mimi tena na hela zangu nilizofanya kazi na serikali kwamba hutakiwi kulipwa, kisa aliyenifanyia hivi ni waziri. Mimi jamani, naumia sana kila nikikumbuka hivi vitu, moyo unaniuma sana. Naumia, naumia, ninaumia jamani, naumia, naumia. Ujasiri unanishinda, ujasiri unanishinda, nashindwa kuvumilia. Nahisi kama ananisikia. Ni kweli, mtu mzima kama mimi jamani, nashindwa, machozi yanatoka, nashindwa kuvumilia. Nakumbuka maisha tuliyoishi, alafu mama yangu amekufa kwa ajili ya hii unayoona hii, mama yangu amekufa kwa ajili ya madeni haya. Mama yangu mzazi amekufa kwa madeni haya. Umeshaona? Sasa baba amefariki, leo naletewa hiyo, ninafanya nini? Unaona? Lakini ndugu zangu, ambacho nataka niwaambie sasa kwa kifupi, kwa nini? Unajua nikieleza hivi nakuwa sieleweki, naweza nisieleweke sana, lakini nataka niseme nina mambo 6 ambayo kwa kifupi yatakuonyesha ni namna gani sikufanyiwa haki. Cha kwanza kabisa, mimi sikufanya mkataba na meneja wa TANROADS Rukwa. Nilifanya mkataba na meneja wa TANROADS na Rukwa, sio Katavi. Lakini la pili, huyu mtu alitakiwa kama kuna mgogoro aende kwa adjudicator, lakini anasema yeye hana, yani huo muda hana, na jaji anakubali mahakamani eti huo muda hana, na hiyo ndio sheria. Sasa kama kutakuwa mtu anavunja sheria namna hiyo, sisi wanyonge tutaishia wapi? Moja, sikuwa na mkataba naye, lakini lingine kisheria hakukuwa mgogoro, hakukuwa mgogoro kabisa. Lingine, ametumia kanuni ya kuvunja mkataba ambayo haipo, haina mamlaka ya kuvunja mkataba. Lingine, amevunja mkataba bila kuwajulisha PPRA. Baki unapovunja wenye kugawa kazi ni PPRA, mamlaka ya manunuzi. Sasa huwezi kuvunja mkataba wewe bila PPRA. Umeshaona? Yeye amevunja, hajali kitu, anatoka kwenye familia ya serikali anavyojiita, lakini bado amevunja sheria ya 410 na kanuni yake ya 125 ambayo inakataza termination za namna hii, lakini majaji wanaona ni sahihi. Mimi sina pa kwenda. Ninamlilia Mheshimiwa Rais, namuomba. Maisha yangu ni ya shida. Mimi kweli ni wa kuombaomba, maisha yangu kweli ni ya kuomba. Usione hivi. Yaani ufike hapo uombe mtu akusaidie hapo. Nina hela zangu, mtu naanza kuombaomba kweli. Amevunja sheria 410 inakataza termination za hivi, lakini wanasema sawa. Lingine niwaulize ndugu zangu, milioni 800 na milioni 29 ziko sawa? Jaji anasema wewe milioni 29 wanazokudai TANROADS wasikudai hata 100. Na wewe unadai milioni 800 usidai hata 100. Kwa kosa lipi? Kwa dhambi ipi? Mimi nachomuomba rais ni jambo moja. Siku zote ubaya unaenea haraka sana kuliko wema. Watanzania walio wengi wanaojua kesi yangu mimi, na ni wengi, wanashangaa kwamba kweli inawezekana kukawa double standard ya namna hii, kwamba kuna mtu anaweza kakanyaga tu sheria. Maana hizi sheria unakuwa umedharau bunge linalotunga. Rais na timu yake wanapoteza muda. Rais lazima aangalie hiki kitawafaa watu wangu. Kama sheria ni ya hovyo, rais ataikataa. Kwa hiyo anatumia muda wake Kuangalia hii sheria itawafaa watu wangu, hata kama yuko na timu, lakini hata ataangalia hii sheria. Ina maana unapoivunja umemdharau rais, ni kwamba hana maana. Sasa katika nchi kukiwa na mtu wa namna hiyo, mimi niseme ukweli, sina shida naye kwamba sijui afanye. Mimi nachotaka hela zangu anilipe, madeni yanazidi. Sikuiba, nimefanya kazi mimi kwa mkono wangu.